Unakuhusu kwa njia moja au nyingine, hivyo basi endelea kuwa nasi. Moja kwa moja ni kwamba mhubiri anayeshukiwa kumdhulumu mkewe kwa kumkatakata mjini ama jijini Nakuru amejisalimisha kwa polisi. Elias Mutugi Njeri anashutumiwa kumkatakata mkewe Florence Wanjiku Alhamis wiki jana. Alijisalimisha pamoja na mawakili wake. Kwa sasa anazuiliwa na polisi katika kituo cha polisi cha Menengai, uchunguzi ukianzishwa. Kisa hicho kiliripotiwa katika kituo cha polisi cha Kiamunyi Ijumaa. Wawili hao Elias na Florence wanadaiwa wamekuwa wakifanya biashara pamoja.
My name is Chege Gakuhe. I am part of the defense team that Elias Mutungi Njau has put together, and I wish to clarify to the general public that the suspect, Elias Njau Mutungi, has today in the morning hours voluntarily presented himself before the investigative authorities here at the Nakuru Central Police Station. We wish to assure the members of the public that the suspect, who has been named in the alleged incident of the 21st of November 2024, is currently being detained at Nakuru Central Police Station, awaiting further investigations. We also wish to assure the public that the said Elias Mutungi Njeru is ready and willing to cooperate with the investigative authorities for purposes of determining the events of what really happened on the 21st of November. We are in possession of CCTV footage clearly showing what transpired on that night of the 21st of November 2024. And Kenyans at large will be shocked that the narrative that is currently being peddled by the complainant is completely different from what the CCTV footage has provided. As the defense, we are ready and willing to have the suspect charged. We have confidence that the justice system will test the evidence that will be presented by the prosecution, if any. That is all.
Kwenye taarifa nyingine, Rais William Ruto kwa sasa anaongoza